Amaya, sina haja ya kukuficha. Wewe ni mtu mzima sasa. Wakati tukiwa tunasubiri usafiri, lazima niweze kuambia ukweli. Mimi ni mjamzito.
Hongera sana dada. Shemeji yuko wapi?
Amaya mdogo wangu, kinachonisikitisha mwanaume ambaye amenipatia ujauzito hajiwezi kwa lolote. Ni mwanaume ambaye nilikuwa naishi naye, lakini sikujua kama nimepata ujauzito, na kama ningelijua kwamba nimepata ujauzito nisingekuja kupangisha hii nyumba, kwa sababu ana sehemu ya kukaa. Tungekaa pale pale nikatafuta pesa zangu, kwa sababu hapa nakuja kujiingizia matatizo mara mbili. Hawezi kulea mtoto, basi atupe sehemu ya kukaa eh? Ndiyo maana nimekaa hapa niweze kuzungumza na wewe, kwa sababu sitokuwa na pesa za kutawapanya hivyo.
Sasa dada, umezungumza na huyo shemeji na yeye anasemaje? Ni kweli kama ana sehemu ya kukaa na alikuwa mpenzi wako, kwa nini msikae mkalea mtoto pamoja? Dada, unaona kwetu sisi ilivyokuwa ngumu baada ya wazazi wetu kuondoka, ilivyokuwa ngumu kwa baba kuweza kutulea na mama yetu wa kambo. Usije ukatengeneza mazingira ya mtoto wako kuja kulelewa na mama wa kambo.
Nimezungumza naye, lakini vitu anavyoniambia ni vitu ambavyo mimi sivielewi katika akili yangu, kwa sababu ananieleza upuuzi, na mimi nataka asimame kama mwanaume, aweze kulea mtoto wake na aweze kunipatia chakula cha kuweza kula na kutunza mimba. Sasa ananiambia hana pesa, sijui hana nini, yaani visingizio kibao, mara hayuko tayari kuweza kulea mtoto eh? Yaani hapo pamenifanya mimi niweze kuumwa kichwa kwa kweli. Yale aliyotupata sitaki aje ampate mwanangu.
Nadhani ni vizuri mkakaa na kuweza kuzungumza. Mtoto anawahitaji wazazi wote wawili, na hata ikishindikana kwa nyinyi kuwa pamoja, basi aonyeshe mapenzi yake kwako kipindi hichi cha ujauzito, na mtoto atakapozaliwa aweze kufanya 100% ubaba katika mtoto wake. Asante sana kwa kuweza kunifundisha. Nimeelewa vitu vingi sana na vinaweza kunisaidia katika kazi yangu. Lakini pia labda kesho tena naweza kuja, ikiwa ukiwa na mafaili mengine mapya unaweza kunifundisha ili niweze kuelewa kazi zote. Natamani kama nijue kila mtu kazi anayoifanya ili na mimi niweze kuchagua ni wapi ambapo nataka kuweza kufanyia kazi kuliko kufanya kazi katika sehemu moja tu. Asante sana bwana, ubarikiwe.
Asante kushukuru. Wewe ukiwa na maswali, ukiwa na kitu chochote ambacho unataka mimi niweze kukusaidia, wewe njoo tu, mimi nitakusaidia. Nitakuelekeza vile mambo yanavyofanyika. Usiwe na shaka. Hivi vitengo unaweza kupita vyote. Angalau wewe una nafasi na Bwana Tony amekupatia njia ya kuweza kupita kila mahali. Unaweza kujifunza kazi nyingi sana kwa mara moja, lakini pia unaweza kuchagua kufanya uchaguzi kwamba ni kazi gani unayoitaka. Hicho ni kitu kizuri. Hongera sana. Lakini pia hongera, nimesikia mmehalalisha uchumba wenu na Bwana Tony.
Asante Imelda, lakini kwa kazini yule ni bosi wangu. Tuachane na habari za uchumba, yule ni bosi wangu. Na nikimwambia labda nataka kujifunza kitu fulani, ataniambia kwamba mimi niweze kujifunza sehemu moja tu. Na mimi nataka nielewe kila kitu. Nataka nielewe kuanzia mnavyoanza kufanya kazi ngazi ya chini mpaka juu, kwa sababu ni vizuri nikaelewa kila kitu. Itakuwa rahisi mimi kuweza kufanya kazi na pia nitajijengea umahiri wa katika kazi ambayo ninayoifanya.
Yaani kwa kweli wewe ni mtu wa tofauti, unapata nafasi ya kuweza kujifunza popote unapotaka, unaanzia chini. Ni watu wachache ambao wanaweza kufikiria kitu cha namna hiyo. Kiukweli, ingekuwa ni mtu mwingine, mbona joto ya jiwe hapa tungekuwa tumeshaipata? Mbona kuteseka tungekuwa tumeteseka? Lakini Amanda, wewe ni wa tofauti, yaani unanifundisha vitu vipya, unanifundisha namna gani ambavyo ulivyokuwa na nidhamu, ulivyokuwa na heshima kwa watu wote. Yaani wewe ni mfano wa kuigwa. Haki ya Mungu aliyewalea nyinyi amewalea vizuri sana, hata kaka yako. Kwa hiyo mama, ulivyoenda kwa Mr. Tony, ulimkuta huyo msichana, ulimwona huyo ndege Joni? Kwa kweli mwanangu, mimi sikwenda pale ili niweze kumwona huyo msichana ambaye yuko na Bwana Tony, kwa sababu hiyo sio kazi yangu. Nilikuwa nimeenda pale kwa kitu kimoja tu, kuweza kuongea na Bwana Tony asiweze kukufukuza kazi mwanangu. Nilifikiri kwamba tayari mmeshakorofishana na amekusimamisha kazi. Ndiyo maana nikaweza kwenda kule, nikaenda kuongea naye, kwa sababu wewe ulikuwa unipi maelezo yanayoeleweka, lakini kumbe sivyo. Na pia hata sikuweza kuingia ndani, niliishia nje na kuzungumza naye na kisha nikaondoka.
Alikupatia nauli, usafiri ama kitu gani? Kwa sababu kama anaweza kumpatia mtu mwingine usafiri, tena akatoa yale magari yake ya gharama kabisa, mtu anazunguka nayo hata ajui jasho lake lilivyo. Anasema mimi ni rafiki yake, mara ni ndugu yake, mara dada yake, mara vitu gani hata sielewi. Aliweza kukusaidia na kuweza kukufanya ukajisikia kama mtu ambaye kweli yule kama mtoto wako. Mwanangu, mimi hata siko hapo kwa kuweza kusubiri eti aweze kunifanyia vitu vikubwa. Akiwa amekupatia wewe kazi na maisha mazuri, najua mwanangu, hata mimi nitapata, nitaishi vizuri. Tusije tukatarajia vitu vikubwa kwa watu ambavyo hata sisi hatuwezi kuwafanyia hivyo wanavyotufanyia. Bwana Tony ni mkarimu sana, na kwa kweli ameweza kutusaidia sana. Mwanangu, tushukuru hata kwa kile ambacho ameweza kutusaidia sisi. Tuachane na hayo mambo mengine, mbona ni kazi rahisi sana. Kijana wangu, nilikuwa nakusubiri uweze kutoka ndani niweze kukuaga. Baba, leo mimi nitarudi huko kijijini kwenda kumwona baba yako. Inabidi niweze kwenda huko kwa sababu hata simu hashiki. Kwa hiyo sijui ni nini kinachoendelea huko. Pia ningependa kumpatia taarifa za huku mjini ili aweze kutambua ni nini kinachoendelea huku mjini na anawezaje kumsaidia mtoto wake. Na kama kutakuwa na chochote baba, basi tutawasiliana niweze kukuambia kile ambacho kinachoendelea. Lakini pia nitakuomba uwe unamwangalia Maria.
Lakini mama, imekuwa ni asubuhi sana. Nilidhani kwamba ungeweza kuondoka hata jioni. Mama, hapa ni nyumbani kwako, kuwa huru muda na wakati wowote. Mimi nilikuwa nataka niende huko nikahangaikie mipango yangu, na kwa kweli nimefuatilia ule ushauri wako wa jana. Nimeona tu nikakae niweze kuongea na Amanda, yeye ndo ataweza kunisaidia. Anaweza kumshawishi huyo bwana wake ama mchumba wake wa sasa aweze kunisaidia mimi.
Hilo ni jambo jema mwanangu, lakini pia kuondoka kwangu asubuhi ni kuzuri kwa sababu nitafika kule mapema, na kama kutakuwa na chochote nitaweza kuweza kukifanya mapema. Kijana wangu, unatakiwa umtegemee sana Mungu, lakini pia jitahidi, jitahidi sana kuweza kusahihisha makosa ambayo umeshayafanya ama wenzako wameshayafanya. Sahihisha ili uweze kupita katika njia nzuri. Baba, sasa mimi nitaomba tu niweze kunipeleka stendi au utachelewa?
Sawa mama, hakuna tatizo. Kwa kuwa umeshajiandaa, unaweza tu kubeba begi lako tukaweza kuondoka. Lakini pia umeshapata kifungua kinywa au bado?
Mwanangu, mimi niko sawa tu, nitaweza kupata huko huko ninakoelekea, kwa sababu mama ntilie wako wengi, naweza kupata chakula huko. Mwanangu, nakuomba usimsahau Maria, usisahau kwenda kumsalimia kila weekend. Ni vizuri akajua kwamba bado tuna upendo na yeye. Na chochote kitakachoendelea usisahau kunipatia taarifa.
Hakuna shida mama, sisi tuko pamoja na nitakuwa nakupa taarifa katika kila kitu kinachoendelea. Mama, mi nadhani twende. Sasa mama, hii utatumia kama nauli ili iweze kukusaidia huko barabarani uendako.
Ulikuwa wapi mpenzi wangu? Ama nianze kuita kama jana nilivyokuita ukaanza kujificha chini ya meza?
Kwa hiyo unafurahia namna ambavyo unavyonihangaisha. Mi sipendi bwana unavyonihangaisha. Si unaniita tu mpenzi taratibu inatosha. Lakini pia kukiwa na watu usiniite mpenzi, niite jina langu tu Amanda. Umesikia? Na mimi nitakuita bosi.
Kwa hiyo unajipangia wewe ni jina gani la kuweza kuniita, si ndio? Mimi ndo nitakayeamua jina gani nitakalokuita na jina nitakalokuita lazima uweze kuitika. Mimi ndo ninajua na nasubiria hao watu wawe karibu, alafu utaona namna nitakavyokuita. Uanze kuingia chini ya meza kunitia aibu. Unachoogopa kitu gani? Kwani wewe mtoto mdogo? Wewe mtu mzima bwana. Inabidi ujiamini Amanda. Mimi ni mpenzi wako, la azizi wako. Tamba na mimi vile unavyoweza kama mimi ninavyotamba na wewe.
Unajidai mjanja? Unajidai mjanja wewe? Shauri yako. Hautokula vitu vizuri.
Hapo kwenye vitu vizuri, acha ukorofi. Chakula chako ni kitamu. Wacha kunipikia mimi. Nitakonda.
Nitakonda na mamangu apendagi nikikonda. Atakutokea usiku wewe, akukabekabe, uanze kunililia. Mimi napenda kula vizuri, napenda kupikiwa vizuri, napenda kubembelezwa, napenda kuitwa majina mazuri. Mpenzi wako Tony anapenda hivyo.
Na unavyopenda vitu vitamu. Shauri yako we ni uzi tu. Lakini leo nilikuwa najifunza kwa Imelda. Kwa kweli Imelda amenifundisha vitu vingi. Nafurahia kuweza kujifunza hapa kwenye kampuni kuanzia mwanzo. Nimefurahi kabisa ni jinsi ambavyo watu wanavyofanya kazi. Na mimi natamani kuweza kufanya kazi kama wao.
Kama umefurahishwa kuweza kuanzia mwanzo, ni wewe tu. Mimi sitaki kukulimit eti kuweza kukupa kazi hii, kukupa kazi hii. Fanya kila kitu ambacho kinakupa amani. Alafu utaniambia mimi hapa niko vizuri, ama mimi hapa nisaidie hapa. Niko tayari kuweza kukushika mkono ama kukuelekeza katika kila kitu unachokitaka. Lakini pia nataka ufikirie yale masomo ya baada ya wewe ukitoka kazini, masomo ya jioni, ili kuweza kuongeza utashi zaidi.
Mimi niko tayari. Kama ukinipa nafasi, niko tayari.
Karibu nyumbani baba, lakini unavyoniona mimi ni mjane na huyu Hadija ndo mtoto wangu wa pekee. Hebu niambie baba, una malengo gani na Hadija? Wewe haujaoa, hauna familia, au Hadija unataka uishi naye vipi?
Mimi ninayo familia, lakini familia yangu siishi nayo karibu. Natafuta mtu ambaye ataweza kuniuguza hapa na pale. Kama unavyoniona hapa, maradhi yangu ya utu uzima anavyonikaba, natafuta mtu wa kuweza kunilea vizuri, na Hadija ameonyesha moyo huo. Amekuwa akinijali na kuweza kuhakikisha kwamba mimi nakuwa mtu safi na ninaendelea vizuri, na kwa kweli naweza kujisimamia. Kama unavyoniona, nahitaji mtu wa kuweza kunisaidia hata kuweza kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Lakini ninachomaanisha ni kwamba wewe ni mtu mzima mwenzangu, na Hadija bado ni binti mdogo. Sasa ningependa kujua uko tayari Hadija kuweza kupata mtoto? Na wewe kwa hali yako ninavyokuona, unaweza kumpatia Hadija mtoto kweli? Eh? Wewe umeshakuwa na familia, Hadija hana familia, wewe ni mtu mzima. Una malengo gani na Hadija mwanangu, licha ya kuweza kukaa na wewe na kuweza kukusogeza kwenda sehemu moja kwenda nyingine? Hata mimi pia naumwa.
Nadhani Hadija yuko hapa, yeye mwenyewe ndio kusema, kwa sababu mimi na Hadija tayari tulishaongea. Nikamwambia kwamba Hadija, mimi sina uwezo wa kuweza kumpatia mwanamke ujauzito, lakini mimi siwezi kumruhusu Hadija akapata kuwa na mwanaume mwingine katika nyumba yangu. Akasema kwamba yeye hilo halitomsumbua, yuko tayari kuweza kuishi na mimi. Sasa Hadija ndiyo nimemleta hapa ili aje aseme ukweli kwamba kweli anataka kuishi na mimi, kuweza kunisaidia, ama anataka pesa zangu.
Kwa kweli mimi sijalalamika. Niko tayari kuweza kukutunza mpenzi wangu kama unavyonitunza mimi. Kama unavyoning'arisha mimi, unavyonipatia pesa inakuwa kama sabuni ya roho. Inanitakasa nafsi, mwili mpaka na vipele vyote vinaisha. Niko tayari kuweza kukusaidia. Na mimi swala la mtoto hata halinisumbui. Kwa nini kahangaike na wanaume wengine? Kwako mimi ndo nishafika. Mamangu tu labda alitaka nimhakikishie. Mimi hayo ndio ya kwangu. Mimi nampenda mzee wangu. Napenda nikutunze. Napenda nikuone ukiwa una furaha wakati wote, kama alivyokuwa mama yangu. Si unamwona? Naye pia na maradhi yake, lakini mimi namtunza.
Choo kiko wapi?
Samahani dada, nilikuwa na shida. Nilikuwa namuulizia Amanda na mazungumzo naye kidogo. Mimi ni mgeni wake.
Bila samani kaka. Ningependa kufahamu unaitwa nani na je, ulishazungumza naye kwamba ujio wako anaufahamu?
Kwa kweli hapana. Naomba nisaidie, kwa sababu hata ningezungumza naye najua asingekubali kabisa kuweza kuniona. Lakini hili ni la msingi sana, na mazungumzo naye machache tu ya kuweza kuzungumza naye. Naomba unitafutie, kwa sababu siwezi kuingia ofisini huko na kwenda kumtafuta, lakini wewe unajua zaidi wapi anapofanyia kazi. Naomba umwambie Bwana Peter anamtafuta, ana mazungumzo naye, na nitasubiri hapa dada.
Wala sina shida yoyote.
Nakuelewa kakaangu, lakini ni lazima uweze kuweka ratiba za kuweza kukutana naye, na pia kama una namba yake ni vyema ukampigia simu ukamjulisha kwamba uko hapa na unahitaji kuzungumza naye, kwa sababu huwezi kuja tu ofisini unataka kuonana naye kama sio masuala ya kibiashara, ni masuala binafsi. Hiyo inakuwa ni changamoto kwangu. Nitakapoenda naenda kumuita, alafu sasa ataniuliza maswali, kwa sababu ofisi yetu ina taratibu. Ni lazima mtu awasiliane na wakubwa kwanza. Si ulikuja juzi, jina lako lilikuwepo hapa, nikakuruhusu uweze kwenda.
Samahani anti, naomba unisaidie. Kiukweli nilimkosea Amanda na nimekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza naye na kumwomba msamaha. Nisaidie anti, yawezekana ni nafasi pekee ambayo niko nayo. Tafadhali, nimeshafika hapa, sio vizuri kuweza kunirudisha. Na samahani sana kwa kuvunja utaratibu wa ofisi yenu, na kama ningejua nisingeendesha na kuja hapa. Tafadhali mami, naomba unisaidie mdogo wangu, nisaidie mama.
Sawa kaka, naomba ukae hapo kwenye benchi usubiri niweze kwenda kumuita.
Nadhani hilo swala la ndoa ungezungumza na Amanda mwenyewe, kwa sababu hata kama anakubaliana ni siku moja au huo mwezi mmoja ambao wewe umepanga, akisema ni sawa, mimi sina pingamizi lolote. Mimi ni kaka yake, nitamsapoti katika kila kitu ambacho atakachokuwa anakisema, kama yeye anavyonisapoti katika mambo yangu, ndivyo ambavyo mimi nitasimama kwake. Kwa hiyo mimi nadhani Bwana Tony, ni vema mkapanga haya maswala na muhusika mwenyewe. Mimi nitapewa tu taarifa.
Yes, sidhani kama atakuwa na shida, kwa sababu tayari nilishamdokezea baadhi ya vitu na sioni haja ya kuweza kusubiri. Mwezi mmoja unatosha kabisa kwa sisi kujiandaa na kuweza kupanga harusi yetu. Unajua, katika haya mambo, wakati mko karibu, shetani anaweza akapita wakati wowote ule, na mimi sitaki kabisa kuweza kumruhusu shetani akaweza kutawala katika penzi langu mimi na Amanda. Alafu pia nilikuwa na kitu kingine ambacho nilitaka tuongelee. Nilitaka tukimaliza kazi tuweze kwenda kwenye ile nyumba nikaweze kufanya makabidhiano na wewe.
Mimi niko tayari kaka. Asante sana kaka. Kiukweli, yani nimefurahi kiasi kwamba hata siwezi kuelezea namna ambavyo ulivyonishika mkono, siwezi kuelezea. Mimi nawatakia kila laheri katika hiyo safari yenu mnayoianza, na mimi pia mniombee niweze kumpata mwanamke ambaye atakayenivumilia katika nyakati zote, na pia tutakaye kuwa na maelewano naye katika kipindi chote, kwa sababu hilo ni swala la muhimu sana.
Mimi ninakuombea kama mimi nilivyopata, si unaona nilivyopata bahati? Yaani nimekutana na Amanda siku ya kwanza tu nilipomwangalia nilijua huyu ni mke wangu. Sikumwambia chochote, lakini tayari nilikuwa nimeshajua huyu ni mke wangu. Unaona ile namna ambavyo unavyomwangalia mtu, namna anavyokuongelesha, yani wewe mwenyewe yani unasikia hadi raha katika moyo wako. Ndivyo ilivyotokea kwa Amanda. Na mimi nakuombea uweze kupata mwanamke ambaye ni mkarimu, atakaye kupenda wewe, rafiki zako na ndugu zako.
Samahani Damanda, kuna mgeni yuko pale reception na amesema ni muhimu sana kuweza kuonana na wewe. Kiukweli amesema hajawasiliana na wewe. Nikamwambia kwamba haturuhusu katika kampuni yetu, lakini amesisitiza sana, akasema ana jambo muhimu la kuweza kuongea na wewe, ndio maana nimeshindwa kumwondosha. Kama una nafasi dadangu, nitakuomba uweze kwenda kuzungumza naye, lakini kama hauna nafasi, nitamwambia aweze kuondoka kwa sababu naelewa taratibu za ofisi.
Hakuna shida Rehema. Mgeni anaitwa nani na amekuja kwa sababu gani?
Mgeni anaitwa Peter. Hajasema sababu. Yeye amesema tu ana kitu muhimu ambacho anataka kuongea na wewe. Alikuwa anasema kwamba amekukosea, sijui anataka kuzungumza na wewe, sasa sijajua ni kitu gani. Ndio maana nimekuja kwanza kukuona. Ukikataa dada yangu, mimi nitamfikishia ujumbe kwamba haupo. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kitakachoharibika. Unaona kama unaweza kwenda kumwona ama nikapate kwenda kumwondosha?
Nimeshamjua na asingeweza kunipigia simu yangu kwa sababu singeweza kuipokea simu yake. Sijui ananitafutia kitu gani, sijui ana shida gani na mimi. Haina shida, twende, nitakwenda kumuona.